بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumza kipindi cha da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam cha mwanzo kabisa akiwa Makka, ad-da'watu sirriya, na wale waliosilimu katika masahaba katika kipindi hiki. Tulitaja katika kikao kilichopita baadhi ya masahaba ambao walisilimu kupitia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, sababu yeye ndio aliwalingania katika Uislamu. Na tuendelea kutaja waliobakia katika masahaba wakubwa waliosilimu mwanzo kupitia mikono ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Na hii yote yaonyesha mchango mkubwa ambao sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ameufanya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana Allah amemjalia ni sababu ya wengi sana kusilimu. Katika wale tulotangulia kuwataja kwenye kikao kilichopita, thumma talahum jam'un akhar min almuslimin alawa'il, kisha wakawafuata kundi lingine katika wale waislamu wa mwanzo, wahum nao ni kama wafuatavyo. Na kama ilivyo tukimtaja sahaba tutamzungumzia kwa kifupi, kisha twende kwa mwingine. Wa kwanza ambaye leo tutamtaja ni Abu Ubaidata ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu wa ardhah. Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, ahadu al-asharati al-mashhud lahum bil janna, na huyu ni mmoja katika wale 10 waliotajwa katika hadithi moja kubashiriwa pepo. Aminu hadhihi al-umma, ndiye muaminifu katika huu umma. Na hii haimaanishi kuwa wengine katika masahaba si waaminifu, la, lakini katika kila sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja kwa sahaba ambao wengine wanayo, kwake imeegemea zaidi. Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah aslama qadiman wa shahida al-mashahida kullaha. Huyu sahaba alisilimu katika watu wa mwanzo waliosilimu na alishuhudia vita vyote alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida katika vita vya Uhud alipoteza meno yake mawili, imweta kanain, upande wa kulia na kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopigwa ikawa zile silsila za mighfar zimeingia ndani ya uso wake. Abu Ubaida akamuomba Bakar Siddiq amwache yeye azitoe, akaweka meno yake, akivuta ile silsila jino lake la kwanza likaanguka, kisha akatumia jino la upande wa pili likaanguka. Abu Bakar asema hakuna mtu aliyekuwa na pengo alikuwa apendeza kama Abu Ubaida radhiyallahu anhu arda, kwa sababu meno yake yametoka kwa ajili ya kumnusuru nani?
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na alikuwa ni miongoni mwa makamanda wa jeshi, na hili sitazungumzia kwa kirefu, ambayo wataka aende akasome tarehe ya Abu Ubaida radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika vita vya Badr, Abu Ubaida Amir ibn Jarrah radhiyallahu anhu, babake alikuwa katika safu ya washirikina na yeye alikuwa katika safu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini. Ikawa baba yake atafuta kila njia amuue mtoto wake, na mtoto atafuta kila njia amkimbia babake. Wakawa katika hali kama hiyo katika vita vya Badr, mpaka ikafikia mahali sasa ni baba na mtoto wamepatana katika vita, imma yule mtoto amuue babake katika uwanja wa vita au baba amuue mtoto. Lakini huyu bwana alikuwa ni mwanajeshi wa kikweli, akamkata kichwa babake. Abu Ubaida alimuua babake mzazi kwenye vita, lakini akamkata kichwa. Ikawa watu wazungumza kuwa Abu Ubaida vipi amemuua babake mzazi. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kumuunga mkono kile kitendo alichokifanya, akasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Hii aya ya mwisho suratul Mujadala, sababu nuzul ni ile tukio alilolifanya Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu wa ardhah. Kama sikukosea, katika Ghazwatul Qadisiyah, Khalid ibn al-Walid alikuwa ndiye komanda wa jeshi la Waislamu kupambana na Waroma, na ndiyo sababu ya kuangusha Roman Empire chini ya Khalid ibn al-Walid. Na kule Abu Bakr as-Siddiq amefariki, khalifa wa Waislamu, ameshika hatamu za uongozi Umar. Umar alipoingia katika uongozi tu akaandika barua kumuondoa Khalid katika uongozi wa komanda wa jeshi, amweke Abu Ubaida. Wanawavyuoni wataja sababu nyingi, na miongoni mwa sababu mashuhuri ni kuwa ilifikia wakati mpaka wanajeshi wakaona hawawezi kushinda bila nani? Bila Khalid ibn al-Walid, kwa sababu hajashindwa yule katika vita. Maisha yake alivyokuwa si Muislamu mpaka aliposilimu hajawahi kushindwa katika vita. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, kuondoa kuwa bila yeye basi hatwendi, Umar akamuondoa katika ukomanda, akamweka Abu Ubaida. Barua yafika kwa Abu Ubaida wakati vita viendelea, akaificha ile barua, akaendelea kupigana vile vita chini ya nani? Khalid ibn al-Walid, mpaka waliponusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamtolea barua kutoka kwa Amir al-Mu'minin kuwa atanazal katika ukomanda wa jeshi, sasa ni yeye ndiye komanda wa jeshi la Waislamu. Khalid akamwambia, kwa nini hukuniambia tangu mwanzo? Ungeniambia si kitu kikubwa. Sisi hatukuja hapa kutafuta nini? Kutafuta vyeo. Sote tutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye akamwambia, na mimi pia siko hapa kutafuta cheo. Amirul Mu'minin amesema ni hivyo basi, sote ni ndugu. Akatanaza Khalid, akashika hatamu za uongozi Abu Ubaida radhiyallahu anhu wa arda. Kadhalika katika matukio katika maisha yake Abu Ubaida, katika taraif za maisha yake, Umar ibn al-Khattab akiwa Amirul Mu'minin, khalifa wa Islam, alitaka kuwatahini wale umara, maamiri aliyowaweka katika sehemu mbalimbali. Na Abu Ubaida alikuwa yuko Sham, akatumana mtu na mali nyingi sana, akamwambia hizi mpelekee Abu Ubaida, kisha mtizame atafanya nini. Ilipofika ile mali akaitoa yote sadaka. Ameambiwa hii ni yako, akaitoa yote sadaka fi sabilillah, hakubakia na chochote. Akatumaniwa pia Muadh ibn Jabal kadhalika, akatoa isipokuwa kidogo ambacho yeye alikuwa yuhitajia. Akawa Umar yasema alhamdulillahi alladhi ja'ala fi hadhihi al-umma amthal haula.
Siku moja Umar amekaa wakati wa khilafa yake, akaanza kuwauliza waliokaa na yeye tamani. Mmoja akasema, mimi natamani kichumba tumekaa kiwe kimejaa mali, dhahabu na fedha na kadha, kisha nizitoe zote fi sabilillah, sadaqa. Akamwambia mwingine, na wewe tamanna, akatamani hivyo hivyo. Kisha akamwambia tamanini bado. Wale wakamwambia kuna chingine cha kutamani, sisi tutamani tuwe na mali tuitoe. Asema mimi natamani lau kama hiki chumba kingejaa watu kama Abu Ubaida Amir bin Jarrah, chumba kizima kimejaa watu kama wale, kwa ule uaminifu aliokuwa nao radhiyallahu anhu arda. Walikuja watu wa Yaman, kama sikukosea, watu wa Najran, wakati wa ufud kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awatumie mtu mwaminifu aende akahukumu baina yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatumia Abu Ubaida Amir bin Jarrah, wakati masahaba wote walitamani lau kama atachaguliwa yeye ili awe na ile sifa aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamchagua Abu Ubaida kwenda kule kuhukumu baina yao, na akasema mmewatumia aminu hadhihi al-umma, huyu ndiye mwaminifu kuliko yoyote katika huu umma. Umar radhiyallahu anhu arda alikuwa akiwaambia watu wake, lau kama mauti yatanifikia mimi kabla ya Abu Ubaida, basi nitamchagua yeye kuwa khalifa baada yangu, na nikiulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nitamwambia, ya Rabbi, nimemsikia mtume wako sallallahu alaihi wasallam akimuita Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, na sijui mwaminifu kama mfano wake, nitamjalia yeye awe khalifa baada yangu. Abu Ubaida radhiyallahu anhu tuwfiya bita'un Amwas sanata 18. Kulitokea ta'un. Ta'un maradhi huwa yatokea yakawaua watu kwa wingi. Hii ta'un ya Amwas iliwaua wengi sana katika watu wa Sham, akiwemo mmoja wao Abu Ubaida Amir bin Jarrah radhiyallahu anhu wa arda, akiwa na miaka 58 akafariki radhiyallahu anhu wa arda. Hii ni kwa kifupi tukimzungumzia Abu Ubaida, lakini ukienda katika vitabu vya tarikh utapata mengi sana kuhusu huyu sahaba. Na nahimiza sana nafsi yangu na ndugu zangu ambao waweza kusoma, jaribu kusoma tarikhi ya watu. Wallahi itanyanyua imani yako, itakufanya wewe ujaribu kujifananisha na watu kama hawa, utaona maisha yako yabadilika. Na kama yawezekana katika nyumba yako waweza, basi wasomee watoto wako. Si lazima kwa lugha ya Kiarabu, viko kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiswahili. Wasomee wale watoto visa vya hawa watu, kisha uangalie yale mabadiliko yatakayotokea kwa watoto wako, sababu wawekea kudwa na mfano mzuri wa kuiga. Leo watoto wetu waiga watu wa ajabu ajabu. Hebu fikiria yule mtoto akielezewa kuhusu Abu Ubaida na uaminifu aliokuwa nao, akawa yule mtoto atamani lau kama na yeye pia atakuwa mfano wake. Kesho wamkuta mtoto mwaminifu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu amesikia kuhusu huyu sahaba, amemwathiri katika maisha yake. Wewe wamuona mzazi baba aenda kwa kinyozi, aambiwa tumnyoe vipi mtoto wako? Ataja mchezaji mpira kama fulani. Sasa si wewe ndio unchangia mtoto kuvuta bangi wewe? Nasema wazazi kama hawa ndio wachangia wale watoto kuvuta bangi, kufanya mambo ya ajabu ajabu. Wewe waona kitu kidogo tu, sio? Wamtaja mchezaji kafiri mbele ya mtoto wako kuwa mimi nakunyoa wewe kama fulani. Maana yake nini? Maana yake yule ni mfano mzuri wa kuigwa. Kwa yule mtoto atakulia katika hali kama hizi. Na hii ni hatari sana, sababu salaf walikuwa wakiwafundisha watoto wao maghazi ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na hii tulizungumza mwanzo katika darasa za sira hizi, umuhimu wa kusoma sira. Walikuwa wakiwafundisha watoto wao vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Na ndio utaona wale watoto wao, watoto wa salaf, walikulia katika ushujaa na walikulia katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakulia huku wasikia kuhusu wale waliotangulia huko nyuma katika mababu zao ambao walikuwa ni mashujaa katika masahaba wa kadha. Leo sisi twashindwa. Angalia kufar walivyomakini sana katika kuchunga historia yao, hata kama mbovu, lakini wana inaya kubwa sana.
Ukisoma tarehe ya Andalus utapata kuwa Waislamu wameitawala Andalus, Spain, kwa zaidi ya miaka 800. Miaka 800 si mchezo, karne 8. Kisha waondoke kuwe hakuna athari ya Uislamu. Ni muona kitu kidogo hiki. Wewe utawale mahali karne 8. Leo sisi tusikia al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Tabari, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi, hawa aima wote kutoka Spain bana. Ile ile Spain unaoisikia wewe leo ile. Pale kulikuwa na ulama, kulikuwa na ilmu. Serikali ya Kiislamu ya Dawla al-Umawiyya ya upande wa Andalus ilikuwa kule miaka. Waliwafukuza wale kufaru, wakakimbia huko kwenye milima, lakini walikuwa kila siku wakiwaambia watoto wao, muona wale walitutoa kwenye sehemu yetu, mkiwa wakubwa mtakwenda kuwaondoa wale. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiwalea watoto wao. Kila siku wawaambia kwa pale mkwenu, pale pale iko siku tutarudi pale pale mkwenu tutarudi pale. Sisi hatuna hivyo kubwa. Sijui mtacheka nikisema, lakini wacha tu. Lakini hebu sisi ndio tuwalea watoto wetu. Kwa mfano leo tuwaambie watoto wetu, mwajue ile Spain ilikuwa ni yetu ile, lakini angalia kwa sababu ya madhambi yetu hali yetu leo ilivyo. Kwa sisi ni lazima tujirekebishe, turudi katika dini ya Allah ili tuweze kurudisha ile izza na utukufu ambao Allah alitupa kabla ya hapo. Leo tuishi kama tumekata tamaa kabisa, kama Uislamu hauwezi tena kutawala kabisa, yani tushakwisha kabisa, hatuwezi kitu sisi. Na mtu lau kama ataka kuamsha wenzake kuambia rudini katika dini ya Allah subhanahu. Na mimi nikisema hivi simaanishi uende ukachukue bunduki uanze kuua watu, sio hata tuko huko sisi. Mwanzo tuisome dini yetu, tuijue hii dini yetu, tuitekeleze katika majumba yetu. Watoto wetu waswali sawa sawa, wafanye ibada zao sawa sawa, wasoma dini yao kisawa sawa, wakulia katika malezi mazuri na tabia njema. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa kila mmoja wetu aanze kubadilika sasa. Umuhimu wa kuwajua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwataja hawa watu we mwenyewe wahisi raha, bwana, kumbe katika huu umma kulipita watu bwana. Hawa katika huu umma si ngano. Usisikie Abu Ubaida na sifa zake ukaona kama ni kitu khayali, mtu ameimagine kisha akaweka kisa. Ni kweli. Wewe ukisoma kwa mfano Al-Qa'qa' radhiyallahu anhu at-Tamimi, huyu sahaba alikuwa akitumwa katika jeshi na Abu Bakr as-Siddiq, kisha akimwandikia barua wakati ule Khalid bin Walid ndio amir, komanda wa jeshi, amwambia na kutumia Al-Qa'qa' at-Tamimi al-Yamani, huyu mtu huyu sauti yake ni kama wanajeshi 1000. Hajapigana, sauti yake sio alikuwa na sauti gani, lakini mtu huyu akiletwa katika jeshi ni kama kumewekwa watu 1000 pale. Sijui waweza kutasawara mtu alikuwa yopigana vipi vita vyake. Mtu mmoja aisabika kwa 1000, na si maneno. Nenda kasome kwenye tarehe. Mpaka leo mimi nishaona clip moja, hawa wazungu wanaojishughulisha katika kufar, wanaojishughulisha na tarehe ya Waislamu, wasema imekaa kama huyu Qa'qa' ni ustura tu ya kutu, ni ngano tu, yani si kweli, manake mtu hawezi kwa hivi. Basi mna wivu namna hiyo, haishi tena bwana, ashapita. Kwa sababu ukisoma utasema huu binadamu gani wanaishi hivi? Yani nitagusa tena kidogo. Kwa mfano, uweza kusoma katika masahaba ukapata huyu sahaba ana sifa ambazo Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aulize, nani leo asubuhi, nani leo ashakwenda kumtembelea mgonjwa? Sema ana ya Rasulullah. Nani leo mfuata janaza? Ana ya Rasulullah. Nani leo anatoa sadaqa? Ana. Nani anamka mfunga? Ana ya Rasulullah. Mtu mmoja huyo, amali zote hizi amezifanya katika siku moja, yote ayafanya mtu mmoja. Sasa waweza kushangaa alikuwa na muda gani wa kufanya amali zote hizi kwa wakati mmoja, mpaka yafikia Umar radhiallahu anhu wa arda. Nafikiri nyote mwajua kisa cha Ghazwa Tabuk.
Kila mmoja alikuwa akitoa kila anachotoa katika mali yake. Umar akasema kama ni kumshinda Abu Bakar basi leo. Akatoa nusu ya mali yake akampa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hii mali yangu nusu naitoa fi sabilillah. Abu Bakar antoa ngapi? Aambiwa antoa yote yote. Sikwambii uende ukatoe mali yote, we huwezi, tulia, huwezi, usijitie na mimi pia nitakwenda utalia kesho wewe. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Imani za watu ziko tofauti Sheikh. Sije kesho kaanza nini bwana? Nini bwana? Walalamika tu. Wallahi alazim ya akhi, hata katika masahaba hakuna mwingine anatoa mali yote, kuna mwingine anatoa mali yote. Ni Abu Bakar radhiallahu anhu hapa peke yake. Yajijua yeye anajipanga vipi. Kwa usije ukaelezwa kisa hiki ukaelewa kuwa sasa wewe watakana utoe mali yako yote. Usijikalifishe. Wewe toa kile waweza, Allah akujalia, alhamdulillah. Lakini nataka utasawar hawa watu wanaishi katika huu umma ambao ni kudwa kwetu sisi na watoto wetu. Abu Salamata ibn Abd al-Asad, Abdullah ibn Abd al-Asad al-Qurashi al-Makhzumi radiyallahu anhu, kunya yake Abu Salama. Huyu pia ni katika wale waliosilimu kupitia kwa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu arda. Na huyu ni mtoto wake ammati yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ummuhu Barra binti Abd al-Muttalib, ammati yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni first cousin na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa akhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa Hamza ibn Abd al-Muttalib min ar-radha'a. Kadhalika ni ndugu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kunyonya na Hamza. So Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Salama na Hamza wote hawa watatu walinyonyeshwa na Thuwaiba maulatu Abi Lahab. Thuwaiba aliwanyonyesha hawa watatu. Kwa hiyo hawa ni ndugu kwa kunyonya. Hamza radhiyallahu anhu ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeuawa katika vita vya Uhud. Kadhalika Abu Salama na Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walinyonya pamoja. Kwa hiyo hawa ni ndugu kwa radhaa. Min as-sabiqin al-awwalina ila al-islam, huyu ni katika wale waliotangulia wa mwanzo katika Uislamu, na hakuna hijra isipokuwa aliifanya ya Habasha na hijra ya Madina, bali yeye ndiye wa kwanza kufanya hijra kwenda Madina. Na kisa chake na mke wake Ummu Salama radhiyallahu anha, ambaye baadaye baada ya kufa mume wake Abu Salama aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiyallahu anha. Shahida Badran wa Uhudan, aliwahi kuhudhuria katika vita vya Badr na Uhud, ingawa alifariki radhiyallahu anhu wa arda sanata 40 min alhijra, mwaka wa 4 baada ya hijra akafariki radhiyallahu anhu wa arda. Mwingine ni Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam, na huyu tutamgusia huko mbele ya kumzungumza insha Allah taala. Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam Al-Qurashi Al-Makhzumi, kadhalika min kabila Al-Makhzumi, kana min as-sabiqin al-awwalin ila al-Islam. Huyu ni katika wale waliotangulia wa mwanzo wa Uislamu. Shahida Badran wa huwa alladhi istakhfa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi darihi. Na huyu bwana ana sehemu kubwa ameicheza katika hii da'wa ya sirria, kuwa hii da'wa na kusomeshana walikuwa watu wakienda katika nyumba yake yeye, kwa sababu nyumba yake ilikuwa mbali nje ya mji wa Makka na sehemu ambayo hawataonekana kwa usahari wakiwa wakusanyika pale masahaba. Ndio kasikia Mtume kana fi dari al-Arqam ibn Abi al-Arqam, ndio huyu sahaba walikuwa wakikusanyika katika nyumba yake akiwasomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake tauhid na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waislamu walivyokuwa Makka katika mwanzo wa da'wa na udhaifu walivyoogopa washirikina wasije wakawatia katika mtihani, yeye ndiye akawachukua katika nyumba yake. Alifariki mwaka wa 53 Hijria akiwa na umri wa miaka 83, wadufina bil Baqi'. Na huyu sahaba pamoja na kuwa ni mtu wa Makka alizikwa Baqi' Madina radhiyallahu anhu wa arda. Mwingine ni Uthman ibn Mad'un. Uthman ibn Mad'un Al-Jumahi min sadat al-muhajirin, huyu ni katika wakubwa watukufu waheshimiwa katika muhajirin. Aslama ba'da 13 rajulan, alisilimu baada ya watu 13. Yani yeye ni katika wale top 20 waliosilimu mwanzo kabisa. Wahajara alhijratain, na alifanya hijra zote kwenda Habasha na kwenda Madina. Mwajua nyinyi mkisikia hijra msione kitu cha mchezo na maamuzi si maamuzi madogo mtu kufanya hijra. Wajua sasa ukiambiwa akafanya hijra akaenda Madina, wewe waifikiri ile Madina sasa nje ya mahoteli na nini. Mtu aacha nyumba yake, aacha familia yake, aacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, aondoka. Sasa mimi nikupe mfano, sisi tuishi Mombasa hapa, mfano yani, mfano ni sasa hivi tuambiwa sasa wewe utawacha nyumba yako hapa Mombasa, pengine unainunua mwenyewe na pesa yako na mamilioni yako, iwache ile nyumba, wacha kila kitu, ondoka, fanya hijra. Nenda wapi? Kwenda zako mahali hivi utajua hata upajui hapo mahali, hujawahi kwenda maneno. Mfano tuna tasawar ni mimi na wewe ndio tuambiwe hivyo. Mimi nafikiria kama uishi Majengo wenyewe ukiambiwa ende Mwembe Tayari utaleta kelele. Kweli? Watoka Majengo na Mwembe Tayari kwenye kuna kelele kule. Utakwenda kufanya nini mimi bwana? Mabasi yote yako kule, utapiga kelele. Hawa masahaba ukisikia huyu amefanya hijra, mheshimu sana. Amekwenda mahali hana kitu, ndio yuanza maisha kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuihifadhi dini yake. Wewe leo waweza kumpata mtu atoka nchi ya Kiislamu aenda nchi ya kikafiri kwa sababu ya tumbo lake. Yani aweza kwenda nchi mahali ambapo pengine adhana haikubaliwi kuadhiniwa kwa sauti ya nje na nini na mabalaa yote yako, lakini yuko tayari ende ili kuhifadhi tumbo lake. Kwa nini wewe wafanye hivyo bwana? Akwambia kule bwana matibabu bure, kusoma bure, ndio ile bure, kisha yule mtoto yawa bure kabisa. Mwisho aje hivyo. Kwa nini? Wewe angalia sasa hivi wengi katika waliofanya hivyo maskini wajuta. Kuangalia katika mashule watu wafundishwa balaa, siwezi kuzitaja, nyote mwajua, kila mtu yafahamu mambo. Alhamdulillah, ilipofikia sasa hivi akasema hapa ilipofikia tosha. Najua wengi mashaallah jazakallahu khair, mmoja mmoja aondoka, wenye kwenda Misri, wenye kwenda wapi, wenye kuja Mombasa huko, wenye kuja wapi. Alhamdulillah, kwa sababu ya kukimbilia dini ya watoto wao ihifadhike. La sivyo, wewe waonaje generation inayokufuata wewe makafiri? Sijuelewa. Yani wewe unzaa makafiri badala ya kuzaa Waislamu. Ama generation ya tatu yako ndio wasema babu zetu walikuwa Waislamu. Yani wewe unataka uishi hivyo? Kwa mtu asema babu zetu walikuwa Waislamu, lakini sisi hata tukuelewa mambo yalikuwa yanakwenda vipi, basi one love hivyo. Sio sema bwana, ndio dini sasa hivi inavyoenezwa ni one love. Ikiwa mtu mkhanithi we sawa, ikiwa nani sasa, wote kila mtu afanye anavyotaka yeye, ndio anavyofanya. Alhasil, huyu sahaba ni katika wale waliofanya hijra ya Habasha na kadhalika hijra ya kwenda Madina. Wa shahida Badran wa kana min ashadd an-nas ijtihadan fil ibada, yasumu an-nahar wa yaqumu al-layl. Wa sahaba alikuwa jitahidi sana Uthman ibn Mad'un, mpaka alikuwa yumuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya nini? Kukata shahwa yake ya uume. Mtume sallam akamkataza. Kwa nini? Ataka kutafarra kwa ajili ya ibada tu yeye. Akamwambia la, la, la. Katika Uislamu hakuna jambo hilo. Hakuna jambo hilo, hakuna. Binadamu anaumbwa iko hivyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wale watu walikuja kuulizia kuhusu ibada zake, katika yale aliyotaja akasema watazawaju an-nisa. Sisi tunajua hiyo pekee yake, maana yake atajwa sana kwenye nikah, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha hili, bali ikawa kule kuoa pia ni katika nini? Katika ibada. Kwa akawakataza masahaba kutooa, kwa mtu aoe. Tufia radhiyallahu anhu baada shuhudihi Badran fi sanati athaniya min alhijra. Alifariki huyo Baada ya vita vya Badr, na alihudhuria katika vita vya Badr radhiyallahu anhu, akafariki katika mwaka wa pili Hijria. Wa huwa awwalu man mata bil madinati min al muhajirin. Uthman ibn Mad'un ndiye wa kwanza aliyefariki katika muhajirin ndani ya mji wa Madina. Wa awwalu man dufina bil baqi'i minhum, yeye ndiye sahaba wa kwanza katika muhajirin aliyezikwa Baqi'. Baqi' iliyoko Madina leo, ambao watu wakienda Masjid Nabawi nje yake pale mbele utaona ile makaburi ya Baqi'. Mmoja katika masahaba waliozikwa pale ni Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu wa arda. Allahu musta'an. Masahaba ni wengi, mimi nataka nigusie kila nitakayemtaja, na naona wakati ushakwisha, nitasimamia hapa insha Allah. Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, ambaye kadhalika ni mmoja katika wale al-ashar mubashirin bil janna, ibn ammi yake Umar radhiyallahu anhu ardah, na kadhalika alikuwa ni shemegi yake Umar, amemuoa ukhti yake Fatima bint al-Khattab radhiyallahu anha. Aslama qadiman, huyu sahaba pia alisilimu katika mikono ya Abubakar Siddiq, wa kana mustajaba ad-da'wa kadhalika kama vile Saad bin Abi Waqqas, huyu pia alikuwa akiomba dua yakubaliwa. Huyu pia alisilimu kupitia Abu Bakr Siddiq. Kadhalika mraatu Fatima bint al-Khattab, ambaye ni dada yake Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, pia alisilimu katika watu wa mwanzo waliosilimu pamoja na mume wake kabla ya kusilimu kwa Umar radhiyallahu anhu arda. Tutakuja kuzungumzia huko mbele insha Allah alisilimu vipi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kisa maarufu ni kuwa alisoma sura Taha, lakini si sababu ile, haikuthubutu. Tutakuja kuizungumzia insha Allah sababu ya kusilimu kwa Umar radhiyallahu anhu arda. Kadhalika katika waliosilimu nataja kwa kifupi kwa sababu ni wengi, Asma bintu Abi Bakr as-Siddiq zawji Zubair ibn al-Awwam. Asma binti yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma, ambaye ni mke wa Zubair ibn al-Awwam, wa walidatu Abdullah ibn Zubair. Na Abdullah ibn Zubair ilifika wakati alikuwa yeye ndio Amirul Mu'minin wa Hijaz, Makka na Madina, wakati ad-Dawla al-Umawiyya iko wapi? Sham, na Abdul Malik ibn Marwan. Kisha akamtumia Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj ibn Yusuf akamuua Abdullah ibn Zubair ndani ya haram, akipigana mpaka akapiga manjaniq yale mawe akarusha kwenye al-Kaaba, akavunja al-Kaaba. Hajjaj alikuwa mkorofi huyu, mkorofi sana, na akamchukua Abdullah ibn Zubair baada ya kumua akamsulubu, kisha akasema simshukishi mpaka mama yake Asma ambaye sahaba aje aniombe msamaha. Akawa yajivuna Hajjaj mbele ya Asma binti Abi Bakar, aingia huko amwambia, madha raaiti fa'altu bi'aduwillah, waona nimemfanya nini adui wa Allah mtoto wako, umeona nimemfanya nini? Qala inni ara annaka kharrabta alayhi dunyahu wa kharraba alayka akhiratak, mimi naona wewe umemharibia yeye dunia yake na yeye amekuharibia wewe akhira yako. Utaangalia utakwenda kujibu nini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na alipigana kishujaa mpaka alipouawa radhiyallahu anhu arda. Na Abdullah ibn Zubair ni katika wa mwanzo waliozaliwa katika Uislamu, yani baada ya Uislamu katika wale watu wa mwanzo waliozaliwa. Kwa hiyo yeye alimdiriki Mtume sana akiwa mdogo. Hajjaj bin Yusuf amemuua huyo ambaye mama yake ni Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anhu arda, na huyu ni dada yake Aisha radhiyallahu anha kwa baba. Aslamat qadiman bimakkah. Asma radhiyallahu anha alifika miaka 100 umri wake, lam yasqut laha sinnun, akiwa na miaka 100 meno yake yote yako sawa sawa, hakuna jino liloanguka, yuko vizuri tu radhiyallahu anha. Walam yunkar laha aqlun, wala hakupiswa akiwa na miaka 100 na akili zake hakupiswa.
Akiwa umri huu. Tuwfiyat radhiyallahu anha ba'da maqtal ibniha Abdullah biayyam, na alifariki baada ya kuuawa kwa mtoto wake Abdullah ibn Zubair kwa masiku, akafariki radhiyallahu anha. Tayib, Khabbab ibn al-Arat, jaribu wacha nimalizie hao tu. Khabbab ibn al-Arat kana haddadan ya'malu as-suyuf fi al-jahiliyya. Khabbab ibn al-Arat alikuwa ni mfua chuma, waitwa hivyo wale wanaofanya kazi za chuma, akitengeza mapanga wakati wa jahiliya. Kisha kukatokea vita, akachukuliwa matekwa, fabia bi Makka, akauzwa Makka. Kana radhiyallahu anhu min as-sabiqin al-awwalin ila al-islam, alikuwa katika watu wa mwanzo waliosilimu katika Uislamu. Wa mimman udhiba fi sabilillah, huyu sahaba aliadhibiwa sana kwa sababu alikuwa haddad, kazi yake yafungamana kutumia nini? Moto. Ilikuwa yule bwana wake anayemmiliki achukua makaa ya moto ayapanga chini, kisha abebwa, avuliwa nguo ya juu, awekwa juu ya makaa ya moto mpaka yazima kwenye maungo yake. Yale makaa ya moto yazima kwenye maungo yake, sababu ansilimu. Na huyu sahaba ndio aliyekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tastansir lana. Na akamfungulia maungo yake Mtume sallam, ya Rasulullah, angalia na matundu ya makaa katika maungo yangu kwa sababu ya Uislamu, basi tuombee dua Allah tunusuru. Faghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tizama Mtume sallam akakasirika, kisha akamwambia, laqad kana fi man kana qablakum, kulikuwepo waumini kabla yenu, wacha nyinyi, kulikuwepo na waumini. Ampa mfano ili awe na subra, si kuwa kile anachofanywa hiyo kidharau, la, awe na subra katika hili jambo. Wale waliokuwa kabla yenu, yuta birrajul, aletwa mtu mu'min, fayuhfaru lahu hufra, kisha achimbiwa shimo, azikwa ndani, abakishwa sehemu ya juu tu. Thumma yudau alminshar ala mifraqi ra'si, kisha achukuliwa msumeno wawekwa katikati ya kichwa chake. Fayushaqqu nisfaini, akatwa, si panga bwana, elewa, msumeno. Msumeno ni tofauti na panga. Panga mara moja wah, ushamalizwa. Vu vu vu, wasikia zile kelele mpaka wafa. Na wengine yumshatuna biamshatin min hadid, wakichanuliwa na machanuo ya chuma, maduna azmihi wa lahmihi, atio mpaka kwenye mfupa wake, kisha achanuliwa. Asema la yarudduhu dhalika an dinihi, na hilo lilikuwa haliwaregeshi nyuma kuiacha dini yao. Wallahi, Mtume sana amwambia Khabbab bin Arat, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami walakinakum tastajilun. Wallahi, Allah atalitimiza hili jambo mpaka kutaenea Uislamu na amani. Maana Uislamu ukienea, amani itaenea, kiasi cha kuwa atakuwa msafiri asafiri kutoka Sanaa, mji wa Yaman, aenda mpaka mji wa Hadramaut, hamuogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au achelea mbwa mwitu asije akavamia wanyama wake, kwa ile amani itakayokuwa pale. Lakini nyinyi mna haraka. Sasa huyu Khabbab bin Arat radhiyallahu anhu ni katika watu wa mwanzo waliosilimu, na aliadhibiwa sana. Shahida Badran wa Uhudan wal mashahida kullaha ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alishuhudia vita vyote pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyu sahaba alishukia mji wa Kufa, akafariki Kufa. Wa huwa awwalu man dufina bil Kufati min as-sahaba. Khabbab bin Arat ndiye wa kwanza aliyezikwa Kufa, mji wa Iraq, katika masahaba katika mwaka wa 37 Hijria, akiwa na umri wa miaka 63, radhiyallahu anhu wa arda. Kadhalika Utba ibn Ghazwan, Umair ibn Abi Waqas, akhu Sa'd ibn Abi Waqas, Abdullah ibn Mas'ud, halifu Bani Zuhra radhiyallahu anhum ajma'in. Utba na Abdullah ibn Mas'ud nitakuja kueleza hao masahaba wawili, sababu kuna mambo muhimu nitaka niyazungumze kuhusu hao wawili insha Allah katika kikao kitakachofuata biidhnillah ta'ala, sababu ya wakati umesonga sana na ni wengi, lakini hao ndio tutamalizia insha Allah, kisha tuzungumzie na wengine katika wale waliosilimu wenyewe kwa.
Kwa kuupenda Uislamu, kisha tusonge mbele katika kuzungumzia yale yaliyojiri katika Dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam insha Allah taala. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.